Sawa sawa. Under 17.
Umeniita vizuri sana.
Wonder Kid.
Naomba kwanza nishushie na Alkasus chapa Ahmed Ali.
Asante Mujala.
Bwana, nimeenjoy kaka, ungeweza kustahimili dakika zote zile.
Bwana Umeshikilia
Hapana. Nimeenjoy na kwa nini nilikuwa napata pressure kidogo ni kwa sababu Simba ni timu nzuri sana. Trust me, Simba ni timu ngumu kukabiliana nayo. Na kama niliwahi kusema sehemu kwamba kukaa kwenye bench la timu unasubiri timu yako ishinde ni ngumu, naomba mnisamee, nilikuwa labda kidogo nimezidisha ninachotumia. Leo ndo nimejua kama kukaa kwenye benchi ni ngumu. Lakini nimeenjoy kwa sababu timu imepata ushindi, adrenaline iko juu, ndio maana unaona na sweat. Kusema kweli sidhani kama kuna heshima zaidi ya hii ambayo nimeipata leo.
Ngwengwe imefanya kazi ngwengwe.
Ai, wewe si umeona pale. Angefuata ule. Angeufuata ule aone. Ule angeufuata kule ulikoenda. Ile pira limepigwa ni Kevin ambaye imepimwa na Bikari. Watoto wa shule ya msingi wananielewa. Ule mpira umepimwa kwa Bikari. Kipimo mdananda. Ameshindwa kufuata Aishi Manula. Niko hapa.
Wanasema hivi Azam wote mpo kwenye kilele cha furaha yenu kutokana na miaka kama 7 hivi hamjawahi kushinda mbele ya mnyama Simba Sports.
Nadhani hakuna obvious kwanza, unajua kushinda dabi ni starehe sana. Hii ni Mzizima dabi. Kushinda dabi ni kitu kizuri. Lakini kuifunga Simba ambayo iko form, ili hali mnaingia kwenye mchezo mkiwa wote mmedharauliwa kwamba hakuna mnachoenda kufanya. Wapo waliovuka mipaka kiasi cha kusema kwamba hili ni tawi la Simba. Wapo waliotutusi kwamba tumetoa mechi Chamazi tumekuja uwanja wa Mkapa kupoteza. Nafikiri wameona, na kama wanabisha turudiane nao saa 6. Tunafanya tena. Turudiane nao saa 6 usiku, saa 7 au kesho asubuhi saa 2. Inawezekana pia tukafanya tulichofanya.
Kile kikao cha jana kimeleta matunda, kwa maana tuliona Yusuf na pamoja na wewe ulikuwa unatoa zile historia za kina Kipre Cheche.
Kikao ni kitu ambacho tunakifanya mara zote. Si kwamba haki, ni kwa sababu tu hiki cha mwisho watu wamekiona kwenye picha na tuliamua kusema, lakini tusingeamua kusema wala hakuna mtu ambaye angejua. Ni utaratibu wa kawaida sisi kwetu. Timu kabla ya kwenda kucheza mchezo siku moja kabla mtakutana viongozi wote. Wakati mwingine tunakuwa joined na mmiliki wa timu anazungumza, tunaweka mambo sawa. Kikubwa mimi kwangu leo na ambacho kilitaka kunitoa hata machozi ni namba chache ya mashabiki wa Azam FC ambao wamejitokeza. Tukaungwa mkono pia na mashabiki wachache wa Young Africans, ili hali huko nje walikotoka wamechezea dhihaka ya kutosha. Na hawa wachache waliokuja ni wengi ambao tumezungumza siku mbili tatu kabla ya huu mchezo kwenye matawi kadhaa ambayo tumeenda kuzungumza nao. Kwa hiyo wamekuja wakiamini kwamba timu yao ni bora, wamekuja wakiamini kwamba timu yao itafanya vizuri. Kwangu wanabaki vile vile mashabiki wa dhahabu na ni watu wa karibu, watu wa kuwaweka mimi karibu sana kwenye moyo wangu. Kwa hiyo kwangu nimeenjoy kusema kweli.
Salamu gani unatuma kwa ndugu yako Ahmed?
Ngoja nishushie kidogo. Ili Ahmed ufanye kama mimi hivi. Baada ya mechi timu yako inatakiwa ishinde. Na kama moja dogo ligeuze chapati ya sele mapilau alafu uone kama inawezekana. So nafikiri yeye mwenyewe atakuwa ameenjoy, ameona boli ikitembea. Hakuwa akizungumza sana kuelekea hii mechi. Nadhani na mimi niliongea kwa discipline ya hali ya juu sana nikimpa heshima yake Simba ambayo anastahili. Timu bora ya siku imeshinda. Yeah.
Sikuwahi kujua kama Amrani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.